Msemaji la timu ya Yanga aka Young Africans Ali Kamwe ameweza kufunguka na kuongea mazito kupitia mkutano ambao ameweza kufanya siku ya leo live. Ali Kamwe kama msemaji mkuu wa timu ya Young Africans ameweza kugusia na kuonekana siku kama mbili zilizopita akiwa anazungumza na kuongea sana maswala kuhusiana na Feisal Salum Abdallah. Anafanya hivi kwa sababu anajua mashabiki waliweza kuchukizwa kwa kitendo cha Fei kuweza kuibwaga Yanga na kwenda Azam, lakini mbali ya yote Feisal Salum Abdallah kuhusiana na sakata zima la Fei kuweza kuangusha na kuwavunja moyo wanayanga, hiki hakikuwa kitu kizuri sana, na ndio maana Ali Kamwe kama msemaji na mtu mwenye heshima kubwa, lakini pia cheo chake ni mali na ni nyadhifa nzuri sana, mashabiki wote tunamkubali, lakini pia kwa mashabiki ambao wa timu nyinginezo zote pia tumekuwa tukiappreciate na kukubali jitihada za wasemaji kutoka kwenye timu zote za hapa nyumbani Tanzania, na ndio maana amekuwa akisisitiza na kuwaomba radhi wananchi, yani wanajangwani waweze kumsamehe na kusahau, yani kufogeti yale yote aliyoyafanya Feisal, kwani Feisal tayari kuna jambo linataka lifanyike klabuni Yanga. Hatujajua zaidi wala halijawekwa wazi mazima kwamba Fei ni lini atarudi pale klabuni Young Africans, lakini kulingana na vile ambavyo Engineer Hersi kama rais wa Young Africans alivyosema na kumpromote Fei kwa siku hizi mbili tatu, lakini kulingana na ambavyo Ali Kamwe mwenyewe amekuwa akipigilia misumari kuhusiana na mashabiki kumfollow zaidi, lakini kwa wale ambao wote walikuwa wamemtoa kwenye following zao listi zao, basi wakamuongeze kumwadi tena na kumfollow kwenye ile listi ya followers wao ili waweze kujiunga naye tena, kwani kuna kubwa ambalo litatangazwa suni tu kuhusiana na Feisal Salum Abdallah. Wengi tunajua Fei anaweza akarejea tena klabuni hapo Young Africans, lakini bado ule uthibitisho wa moja kwa moja hatujaupata. Basi ili sisi tukuletee habari kama hizi na kukumbusha tena, na kwa wewe ambaye bado hujagusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, basi huu ni wasaa mzuri wa wewe kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe ili usiachwe na kupitwa na habari motomoto kama hizi kila siku.